Nimeonyesha video inayoonyesha upakaji wa binder ukiendelea. Nilishawasema baada ya kupiga msasa, hatua inayofuata ni upakaji wa binder. Nadhani hiyo mmeiona. Sasa basi, hapa sasa binder imeshapaka. Tazama, hata nikigusa mkono na nikitazamisha hapa, mkono wangu unabaki msafi kama ulivyo. Najua kuna video ulishaiona ambapo ilikuwa nikigusa naondoka na vumbi. Sasa hapa baada ya kuwa binder imeshapakwa, hapa pako safi, pako safi kabisa. Hata ukigama ukifanya chochote unaondoka ukiwa safi. Sasa hapa ukuta ndio upo tayari kwa kupakwa rangi ya aina yote. Sasa ukisema sasa ndio nataka nipake rangi, hapa ukuta wa jengo letu, kuta zote zipo tayari kuweza kupakwa rangi. Ndio kazi ya binder mojawapo kubwa ni kwamba tungepaka ile rangi juu ya lile vumbi, basi ile rangi isingeweza kudumu kwa muda mrefu, ingeanza kufumuka. Hasa hapa rangi tuliyoweza kuipaka binder, ikumbuke kwanza binder yenyewe inakuja kufyonza na kukausha kabisa vumbi na takataka zote zilizopo hapa, lakini haibadilishi muonekano wa ukuta, haubadilishi muonekano wa rangi. Kama hiyo sehemu ilikuwa ina doa, basi pataendelea kuwa na doa licha ya kuwa utakuwa umeipaka hiyo binder. Yenyewe inachokuja ni kufyonza na kutoa uchafu, mavumbi yote yanayokuwepo na kwenye huo ukuta. Kwa hiyo unapokuja kupaka rangi yako kama hapa rangi utakayopata utakaoipaka hapa ni rangi ya syrik, tutaonyesha itakuwa ni rangi aina gani. Hata hayo madoa madoa mnayoviona huko hamtaweza kuviona kwa sababu yenyewe ndio itakuwa kazi yake. Kwa hiyo hapa sasa ukuta huu upo tayari kwa kupakwa rangi, na rangi kisha pakwa itapakwa, itakuwa na muonekano mzuri, haitaweza kubanduka kwa itakaa miaka mingi sana kwa sababu imepakwa rangi sehemu sahihi. Kazi ya binder, hapo ndipo utakapoiona faida yako. Kama wewe huko ulikopaka umepaka rangi bila kuweka kutanguliza binder, basi ukuta wako mpaka sasa ninavyosema upo hatarini kubanduka rangi yote ya jengo lote. Kwa hiyo hapo ndugu yangu nakupa pole, lakini kama bado hujafikia hiyo hatua, basi usisahau kupaka binder. Hiyo ndiyo itakusababishia rangi iweze kudumu kwa muda mrefu. Nadhani mpaka hapa kwa kifupi mmeshanielewa. Tutaendelea kueleweshana mpaka mwisho wa ujenzi wa jengo letu. Asanteni sana na karibuni kwa elimu zaidi hapa hapa kwa Mjenzi wa Nyumba. Shukrani.